Wah, kwa majina manze ni Nabii Musambi. Mi hubiri kwa magari na kwa mamarket manze. Lakini manze vile life inanipeleka siku hizi, we hata siamini. Kwanza nikiimagine tu venye leo City Hoppa wamenifukuza bana kwa streets. Manze hadi jo na feel tu machungu. Kijaribu tu kuimagine vile familia iko pale nje. Inategemea tu at least manze dadi akitoka tu kuhubiri injili ataleta kakitu kwa meza. Lakini manze nashikanisha hizi waya haziingii bana. Haziingii walai. We, hii life ni mbaya. Hii life ni mbaya manze, inaweza kufikisha kwa kona hadi ushindwe kile utafanya. Si imagine manze na degree yangu yote ya upasta hapa ndo naweza fika. Kiasi nimetulia tu zone na cheki Tumbili ananipigia. Usikia ananichapia aje? Ati manze aliuza mguu yake na akaomoka. Wah, usikii mimi niliuliza tu, hata nikiuza roho mnaweza niruhusu tu niuze roho tu hivi, lakini mnipee madoo. Kanichapia manze, roho na huwezi uza, je utafaidika au utakuwa uhai. So tu kitu inabaki niuze manze kidole kubwa ya mguu. Hadi pia ka kidole kadogo kanadai juu pia ni pesa. Manze nikaambia tu Tumbili ni pin location, mi cheki vile nitafanya. Juu manze kwenye life imenifikisha. Hii ni deal nao nimepata. Wah, na maintain tu hivi kiasi. Hata at least katabasamu kametokea moyoni. Naona tu kwa simu nimeshapiniwa location. Na bila kupoteza wakati manze, mi nimeamua nisonge. Na unajua nasonga kuelekea wapi? Zimbabwe manze. Tumbili amenichapia, hiyo base naenda, wananipea hadi visa na pia kifea. Na usikii nadungwa hadi food. Hii ni bonus nayo manze. Usikii hadi sikuamua kudunga ndula. Nilienda hivyo hivyo ndo waone mguu vile ni kitu safi. Mi naona nilikuwa nimejitolea, hata wakinunua miguu zote mi sina shida, bora tu nidunge hata mita 10 nirudi Kenya roho safi. We, hii nayo ni deal. When the deal is too good, never think twice this time. Manze, mi naona nimeamua kusonga, kung'oa nanga bila kuangalia nyuma, sababu nikiangalia nyuma nitakuwa chumvi. Naona jam imeshika. Hii jam kweli itaniruhusu nifike Nairobi, nifike the city ambapo nitaweza kufika huko na niweze kuuza miguu zangu. Hey. Ndege si itaniwacha. This is a joke. Manze, magari zinaenda polepole, lakini hakuna kitu inaweza nidanganya nishuke hii gari ati nirudi home. Safari ikianza lazima niimalize. Naona tu ni usiku inaelekea, lakini bado siwezi shuka hii gari. Uzuri ndege yangu ni ya kesho asubuhi, so niko na time ya kukaguliwa, waoshe miguu zangu, waseme ziko fine. Wah. Wah, ile siku ya kungojwa imefika na nishaingia kwa ndege. Imagine nimeingia ndege for the first time bila hata kujilipia fare. Hey. Huu Mungu naabudungi kwa streets ni wa ukweli. Cheki venye tu ardhi inakaa. Waliniambia niweke simu yangu flight mode ndio isilete rabsha nikiwa angani. Manze, lakini leo niko juu ya clouds. Hivyo inamaanisha niko next to God. Nikiwa tu kwa airport manze waliniuliza maswali mingi. Ati next of kin, In case nikufe. Nikamwambia manze, Mungu naye hawezi ruhusu nikufe. Lazima nitafika na nitaregea. Na my aim and my objectives will be met. Hey, manze tu imagine after 3 hours nasikia tu pilot anasema we are about to land. Hey, sema tu kufurahi walai. Walai. Nikasikia tu furaha ndani ya roho. Hi guys. Imagine niko in the capital city of Zimbabwe. The journey has been very long, lakini finally nimefika. Hii city nayo iko busy. Kama ni kuhubiri huku ningekuwa nishaomoka. Lakini hawa wanajua Kiswahili kweli. Manze cheki hizo mabuilding. Siwezi imagine hiyo city iko katikati ya hizi. Lakini tunangoja wanipin location, mi nifike tu hapo kesho. Nacheki hizi miguu zote. Wengine tu wameficha white ndani ya viatu. Hata unaweza pata mtu hana vidole zote. I can't wait tomorrow. Vile mnacheki hapo, food nayo nasaviwa na wazungu. Hata kama ni chapo ngumu ngumu na hazijaiva, lazima nitakula. Manze si hawa wazungu tu walini nice. Niliuliza mmoja jina, akaniambia anaitwa Atansio. Atansio manze alikuwa tu arifu mfiti, akanichapia ukiomoka usinisahau, hadi mimi unitoe kwa hii kazi yangu ya ukaparo. Manze leo ndo ile siku, ile siku ya kuchinjwa na nirudi Kenya nikiwa nimeomoka. Bila kupoteza wakati, niliambia dere manze akanyange. Akanyange nduki because time is a scarce resource. Manze na before tufike huko, usisahau manze kusubscribe na kuhit that like button. Pia share na ucomment, uniambie vile umeenjoy hii journey. Huyu dere naye alikuwa ameiva, juu kuovertake naye alikuwa ana overtake mbaya sana. Nishafika the zone. Na sasa venye nimeambiwa hivyo, speed naenda nayo ni ya gari ya miraa. Sitaki ku waste time. Pia mimi na favor hao madoki ndo wakate watu wengi. Na hizi stairs ni refu, lakini hazijui manze kwenye nimetoka. Mi nimetoka Kanairo, mtaa mbaya. Manze niingia the room na unacheki, ilibidi nimeomba video zangu za CCTV juu lazima ningeonyesha kitu ina happening huku Zimbabwe. So ilibidi kwanza wamenipanguza hiyo mguu juu nayo ilikuwa inatupa. Ilikuwa inatupa mbaya. So hapa hivi napanguzwa tu mguu yangu, alafu ndio ikuwe safi ndo wakate. So unajua pia wanataka kununua kitu safi. Udoki nao manze hakuwa anacheka na mtu. Ni sura ngumu vibaya sana. Watu wangu, mi nilidhani ni zile mapliers, lakini imagine ni kitu surgical. It's a surgical procedure. Hey, venye tu niliona huyo doki akitoa hiyo wembe, hey, hapo nao nilishtuka. Kwenda kumguza manze akanirushanisha. Hey, hapa si mchezo. Imagine hata hawakudungi shindano ya kulala. Unaona tu live live venye kidole yako inakatwa. Wa, hawa ni wanyama. Kwanza hapo tu venye walikuwa wanavuruta kidole yangu. Ai, manze tu nilishikwa tu na uchungu. Yeah, na kuwauliza kwenye wanapeleka hii kidole, aliniambia manze shut up. Si utapata pesa yako. Wah. Manze from there nilihesabiwa madola. Nikachizi. Wah. Hata sikungoja masekunde. Nikarudi hadi airport nduki nduki, ningoje hiyo ndege ya kunibeba inirudishe Kenya. Wah! Furaha. Manze ndo hiyo.
Nikaekewa mizigo zangu na nikaambiwa, "It's your time now to go back to your country." Vile Waswahili husema, ndege hupaa si kupepea, ikafika hiyo masaa. Mi nikatoka hiyo country manze. Kwanza hata ilikuwa imeshanichosha. Si niko na mado. Wacha nirudi country yangu, mi nishike tu magari na nijenge kanisa yangu. At least nicheze ligi za kina Pasta Ng'ang'a na kina Pasta Kanyari. Manze tu after 3 hours tu najua ni masaa ya kulandi. Nishafika my country and I'm happy. Nilipigia tu Tumbili akanikujia tu huko kwa nini airport na tukaishia tu hivyo direct kwa Motor Hub. Nishike gari twende home. Mabeshte mtaani walianza kuwa curious, kwani Nabii alienda wapi? Lakini manze nikawacall nikawachapia, usikii Mungu amenibariki na Subaru. Mi tu sasa niongojeni mtaani niwaletee kakwota muenjoy. Familia nayo si itakuwa tu inajienjoy manze. Imagine tu bibi amekaa pale mbele na mtoi hapo nyuma. Wa, asante Maulana. I can't believe this. I can't believe this. Hey. Na mi basi mniruhusu manze niende nijienjoy na kagari kangu. Si mi nawashukuru manze, hata at least nimewapeleka Zimbabwe, hata nyi mmecheki venye hii shughuli inakuanga. Till next Friday, mi nasema shukran, buktadha.